E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Hey, tunazidi kuchanja mbuga na story ambayo imemake headline. Hii ni siku ya tatu sasa. Hapa nazungumzia ujio wa Zari the Boss Lady nchini Tanzania. Sasa toka Zari bwana afike nchini, kupitia kwa sasa wa Instagram alikuwa hajawahi kupost chochote. Lakini mpaka anavyozungumza na wewe muda huu bwana ameposti kwa mara ya kwanza kupitia kwa sasa wa Instagram picha ambazo zinaonyesha matokeo ya jana alivyokuwa yeye, Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan. Akaposti picha hizo zote kama unavyoziona hapo na akambatanisha na caption ambayo ndio imemake headline kwenye mitandao ya kijamii. Caption gani hiyo? Hebu fuatana mimi hadi mwisho wa story hii uweze kujua undani kabisa, lakini pia kwanza gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes. Sasa baada ya Zari kuposti picha hizo bwana, kwenye caption hapa akaandika akasema parents, alafu akamweka mkato, then akaendelea co-parenting, yani cha kwanza wazazi, ya kwa maana ya kwamba yeye na Diamond Platnumz ni wazazi. Alafu ya pili akamalizia akasema co-parenting, maana yake wazazi wanaoshirikiana katika malezi ya watoto wao. Sasa hashtag ya mwisho ndio imemake headline, maana alimalizia kwa hashtag akaandika family reunion. Bwana kwamba ni family reunion, kwa maana ya kwamba yani familia ambayo inaungana tena, muunganiko wa familia kwa mara ya pili. Sasa maswali yakawa mengi, family reunion kivipi? Yaani kivipi inakuwaje reunion? Inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kimetengana sasa kimeungana, ndio maana ya reunion, kuunganisha kitu ambacho kilitengana. Kwa maana hiyo sasa ni kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wameungana tena. Ehe. Habari zinazidi kuwa za moto ambapo watu wengi sana wameonekana kutiririka kwenye comment section huku kila mmoja akiongea la kwake kuhusiana na hicho ambacho amekiandika Zari the Boss Lady, kujaribu kututaarifu kwamba bwana ndio hivyo karudiana Diamond Platnumz, wanaovimba wavimbe, wanaumia waumie, lakini ndio ishakuwa hivyo. Sasa kwenye comment huku bwana nikasema sio mbaya, hebu ngoja nikusogezee hapa mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, alafu mwisho wa siku nayo utadropisha comment yako, alafu mimi nitapita nayo. Huyu wa kwanza hapa yeye ameuliza, anaitwa Mami 6849, yeye ameuliza akasema, hasa itakuwaje mchawi Hamisa na tunguli zake, akiweka emoji za kucheka. Kwamba itakuwaje? Tunakumbuka kwamba siku za nyuma hapa ilitokea skendo ya Hamisa Mobetto kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kama design fulani hivi kumfanyia matunguli Diamond Platnumz. Sasa huyu anauliza itakuwaje kwa Hamisa Mobetto, maana toka Zari aingie bwana design fulani kama Hamisa Mobetto amekuwa mpole, na watu wengi zaidi wamekuwa wakitupa lawama kwenda kwa Hamisa Mobetto. Ifahamike tu kwamba Hamisa Mobetto pia ni mama, kwa maana ya kwamba ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, kashirikiana wamezaa Dylan. Sasa walikuwa wanajiuliza kwamba yani show hizi anazofanyiwa Tiffah pamoja na Nillan design fulani kama Dylan hajawahi kufanyiwa hivyo na Diamond Platnumz. Sasa watu wanauliza, wewe si mzazi mwenzake, si uko Bongo hapa mbona siku zote hizo hajawahi kufanya hiki anachokifanya? Kulikoni hajawahi kufanya kile anachokifanya? Lakini leo anafanya kwa Zari the Boss Lady. Ni wazi kwamba Diamond Platnumz bwana bado anamkubali na kumappreciate sana Zari the Boss Lady, pengine ndio maana amekubali hata kurudiana. Maana Zari hapa anatuambia kabisa kwamba ni family reunion, kwamba familia imeungana tena. Je, itaishia tu hapa kwenye hili swala la kushirikiana kulea watoto na vitu kama hivi na itaishia hapo, au zile story alizotuambia Aristotle kwamba zinaweza kuhappen za Zari kuondoka na mimba ya mtoto wa tatu zinaweza kuwa kweli? E bwana, hayo ni maoni, lakini naamini wewe pia una maoni yako.
Huyu hapa mwingine anaitwa Asma Ali, yeye alicomment akasema fungeni ndoa sasa, kazi kuzini tu. Ehe, kwamba Diamond bwana na Zari wafunge ndoa bwana, ili hii habari ya kuzini iliishie hapo. Mmoja hapa akaandika hapo lazima kuna mtu atatiwa mimba. Haya bwana, huyu hapa mwingine anaandika, anaitwa Umas Girl, yeye ameandika I wish you two were back together again, you are the best woman for Diamond. Anasema yeye anatamani sana kumuona Zari akirudi tena kuwa pamoja na Diamond kwa sababu ni mwanamke sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz. Ni shabiki ambaye yeye anaonyeshwa kufurahishwa kabisa na kitendo hicho ambacho kimetokea baina ya Zari na Diamond Platnumz, na Zari kubainisha kwamba sasa familia zinaenda kuungana tena. Huyu hapa mwingine ameandika akasema confuse them haters, yani hawachanganya hao wanaochukia, kwa maana ya kwamba ambao hawapendi bondi hiyo. Huyu mwingine hapa ameandika and that the best way to keep your kids happy, Zari na Diamond, congratulations and bless you always, akimaanisha kwamba hiyo ni njia safi kabisa ya kuwafanya watoto wao wawe na furaha. Kwa hiyo anampongeza Zari pamoja na Diamond na anawaombea kwa Mungu aweze kuwasaidia zaidi, maana kikubwa tunaishi kutafuta furaha na watoto wanapaswa kuwa na furaha, na mnapokuwa pamoja kama wazazi basi ni kitu ambacho ni vyema kabisa kwa upande wa watoto. Huyu hapa yeye ameandika akasema kwamba nchi yetu hii tunatamba si ya kwetu. Haya, mwingine huyu hapa anasema acha wapinzani wakajidundike nyungu. Wapinzani wapi hao? Huyu hapa mwingine anasema you'd be the death of Mange Kimambi. She follows you with light, yet your happiness pains her small but in fact she's your best fan. Yaani huyu amerifaa kwamba atamsababishia Mange Kimambi bwana kifo, maana miongoni mwa watu ambao design fulani kama wampendi sana Zari ni Mange Kimambi. Sasa anaposema kwamba kitendo hiki cha Zari kuonyesha kwamba anaenda kurudiana Diamond Platnumz, shabiki huyu anaeleza kwamba kitamfanya Mange Kimambi afariki. Maana hapendi kuona hayo yakitokea. Sasa kama kurudiana na wakaendelea kuwa na furaha tena, jamani, Mange Kimambi ataweka wapi sura yake? Atakufa kwa pressure. Hayo ni maoni ya mashabiki, lakini wengi wameonekana kabisa kufurahishwa na kitendo hiki ambacho amekifanya Zari the Boss Lady, na posti hiyo ambayo ameiposti kwa mara ya kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram toka tu nchini Tanzania. Sasa nini maoni yako mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Hebu basi dropisha komenti yako hapo chini kuhusiana hiki alichokisema Zari leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu mimi tapita nacho kwenye post inayofuata kama kawaida. Na kabla hujaondoka, hebu gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini, alafu baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, kisha turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV, na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, endelea kukaa hapo, endelea kuwa nasi. Hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine,